Simba alisha seti standard yao kwamba mafanikio yao ni robo
Yeah, of course wao ndo waliseti standard na mafanikio sio yao. Yaani sasa hivi timu yoyote ya Tanzania ikishiriki michuano ya kimataifa, the standard is quarter finals.
Quarter finals.
Yeah, kwa sababu na ndio maana sasa hivi wewe umeona sasa hivi Yanga sikatoka kwenye group stage.
Okay, ngoja. Ndio katoka
Umeona anavyochekwa kwa sababu the standard is quarter final. The standard is quarter final.
Ngoja. Okay, kwa hiyo kwa Simba haya sio mafanikio.
Hayajawa mafanikio ila ni hatua sahihi kwenda kuelekea kwenye mafanikio. Kwa sababu huko tunakotaka,
Wana haki ya kuzungumza na kushangilia vyovyote wanavyotaka.
yes, wako kwenye right track, wako kwenye mwendo sahihi, kwa sababu hawawezi kuivuka robo fainali bila kuingia. Kwa wameingia kwenye robo final ambayo ndo sehemu yao ya standard hiyo, kwamba hapa ndo ambapo wamekuwa wakiishiaga. Sawa. Kwa hiyo ili wavuke ni kwanza wanatakiwa wafike hapa. Wangetokea kwenye group stage wasingefika quarter final. Kwa sababu wako kwenye quarter final sasa hivi wamefikia kwenye pale ambapo waga wanaishiaga, na wako kwenye hatua sahihi kuelekea kwenye hatua zaidi ya pale ambapo wanaishiaga. Kwa hiyo mimi I'm okay with Simba kama wataamua kushangilia ambapo walipo sasa, kwa sababu wanaelekea kwenye njia sahihi. Lakini ukiniambia kwamba ndo safari ikiishia hapa alafu waseme ni mafanikio, no.
Mbona mi naona kwamba pengine wakitoka kwenye robo fainali wakienda kule ndio ambapo
Wakitoka wapi?
wakitoka katika hatua hii kwenda wakivuka hatua ya robo fainali kwenda kule, basi wanapaswa hata kushangilia na kukesha pia, kwa sababu tumeona
Yaani wakivuka. Kuna mambo mawili. Kwani Simba si bado yuko kwenye mashindano?
ndio.
Sasa hivi wanafurahia kwamba wamevuka hatua moja kwenda nyingine, na huwezi kuwazuia, hiyo ni haki yao. Hiyo ni haki yao kabisa, huwezi kuwazuia. Wewe uko kwenye nafasi ya kuikosoa kama wataondoshwa kwenye mashindano hatua hii. That's the only time ambayo wewe utakuwa na legitimacy ya kuikosoa. Kwa sasa hivi hauwezi kuwa kwenye uhalali wa kuikosoa kwa sababu bado wanaendelea na mashindano. Wakivuka, what do you say? Yani wakivuka utasema nini?
Wakivuka nikaona kelele na nini, pengine zitakuwa zina make sense zaidi tofauti na sasa hivi.
Kwa wana haki ya kushangilia. Wana haki tu. Wana haki tu ya kushangilia kwa sababu kila hatua ni nzuri. So long as bado uko kwenye mashindano.
Ndio.
Kitu pekee ambacho sio sahihi ni kutolewa kwenye mashindano afu ukashangilia. Hiyo ndio utaonekana wewe ni mwendawazimu kidogo. Lakini kwa bwana wamevuka makundi na wamevuka kwa kumaliza wa kwanza, wana haki yao ya kushangilia, wacha washangilie, wacha wafurahi. Lakini wajue ifuraha yao wakitoka kwenye hatua hii watu ndo wataanza kuhoji mlichokuwa mnakifurahia ni kitu gani? Hebu tuelezeni vizuri. Unanielewa vizuri?
Aha. Okay.
Kwa sasa hivi ni haki yao. Hiyo wala huwezi kuiondosha.
Lakini wajue kwamba itakuwa ina malipo yake baada
Ndo baada sasa. Kwa mfano akipita akavuka kaenda semi tena, ndo wewe utakuwa na uhalali wa kuuliza mlichokuwa mnafurahia ni kitu gani.
asipovuka kwenda semi final.
Sasa hivi hauna uhalali wowote.
Kwa hiyo tutunze risiti.
Yaani mwenye uhalali labda pengine ni mtu wa Yanga ambaye anaweza akamwambia mimi hilo kombe nilicheza fainali hapo. Wala sio miaka ya giza, juzi tu hapo nilicheza fainali. Umeelewa? Na yeye pia atakapofanikiwa kufika huko labda akachukua na ubingwa ndo atamwambia Yanga, wewe ulicheza ukafungwa, mimi nimeondoka na mzigo.
Tumeungana
Kwa hiyo tuwaache wao katika dunia yao. Ya kwa sasa hivi shabiki yote wa Simba popote alipo ana haki ya kufurahia.
Ya kufurahia.
Yeah.
Wakamwaga maua yao, lakini Simba wana deni.
Mm.
Wana deni, takiwa watuletee ubingwa wa Afrika hapa.
Lipi hilo?
Du.
Yaani Simba tu peke yake au?
Watuletee ubingwa. Si ndio wamebaki sasa hivi wenyewe? Watakiwa watuletee ubingwa hapa wa Afrika.
Mm.
Na ndio ndoto ya bilionea Mohamed Dewji Mo. Kupitia alichokizungumza, Simba wanatakiwa walete hivi.
Ah, kabisa.
Wakileta hivi, najua wakifanya hivyo wanafunika kabisa.
Mm. Mm.
Wanafunika kabisa legacy ya Young Africans ya kufika fainali na kutokuchukua ubingwa.
Unajua Mkule,
Kwa hiyo zile tambo za wananchi, zile kuonyeshiana medali hivi mitandaoni itakuwa ni full stop.
Zile tambo za wananchi kuonesha medali.
Utawekaje?
Eh.
Utapata nguvu wapi ya kuweka medali mbele ya mtu ambaye amechukua taji?
Nafikiri kwanza Mkule, Simba Sports malengo yao hasa ndio inabidi yawekewe kipaumbele kabla hawajaangalia mtani wao alifanya kitu gani. Moja, kwenye uga wa kimataifa wamekuwa wana participation nzuri sana ukikompea na timu nyingine zozote za eneo la Afrika Mashariki, na sio ajabu ukiona kwamba Sio msimu huu peke yake, hata ule msimu ambao hapo shirikisho wakatolewa na Orlando Pirates, bado watu walikuwa wanaambia mnyama unaweza ukaenda all the way na kuchukua ndoo, na experience ambayo yupo nayo na
Yes. Simba mimi nilikuwa nawadai ubingwa, kuna msimu ubingwa wa klabu bingwa Afrika, unajua nilikuwa nauona kabisa. Na ni vile tu mimi sio mtu wa kubeti, lakini ningebashiri
nahisi
Wewe
nilikuwa nawapa.
ulikuwa kwenye
ulikuwa delusion kwenye ulimwengu wako peke yako.
Mimi nilikuwa kwenye ulimwengu wangu, nilikuwa naamini Simba anaweza.
kuna ombwe la ndoto ulikuwa unaelea mahali
Vilikuwepo vitu kabisa, yani mimi hata mtu ningekuwa ni mtu wa kubeti wakati huo ningeshaweka mzigo.
ungeweka mzigo, but this time around
Ungeliwa vibaya. Ungeliwa vibaya sana.
Sawa.
Yeah, angeliwa
naona mnyama yupo kwenye realities, yupo kwenye reality kufanya kitu hiko, strength ya squad ambayo yupo nayo, lakini pia exposure ambayo benchi la ufundi ama wachezaji wenyewe kwanza.
Si ndio sehemu ya mchezo, ya.
Maana tukienda kwenye benchi la ufundi, yes, tunajua mwalimu hana uzoefu mkubwa sana wa kusimamia kama kocha mkuu muda mrefu, lakini wachezaji waandamizi waliomo ndani ya kikosi wamekuwepo kwenye hii michuano season in season out, wanaifahamu vema. Viongozi, logistics za usimamizi na kila kitu, figisu za mpira wa Kiafrika ndani na nje ya uwanja, home and away, wana awareness zao kubwa zaidi. Na kingine, kitendo cha mtani wao kufika mwaka juzi hadi hatua fainali inatosha kabisa kuonyesha kwamba ni jambo linalowezekanika kwenye karne ya 21 kwa timu ya Tanzania kusogea hadi hatua fainali. Na Yanga alipoteza ubingwa kwa kanuni ya goli la ugenini. Ama la sivyo, kama wangechanga karata zao vyema hasa kwenye uwanja wa nyumbani, wangekuwa tayari mabingwa. Na tunazungumzia Simba ambaye ni kinara wa kuzicheza vyema mechi za nyumbani, sio Afrika Mashariki bali Afrika nzima wanalijua hili.
Kuna kitu ambacho umekizungumza hapa, mimi kidogo na kichwa changu kama kimetikisika kidogo, ukanizungumzia kikosi. Mimi nikiangalia mafanikio ya Simba ya haya sasa hivi ya kuvuka kwenda robo finali, namwangalia sana kocha Fadlu Davids kabla ya kuangalia kikosi.
Ndio.
Sawa eh? Alafu naangalia pia na ile mentality ya viongozi wa Simba. Umesikia eh? Unanielewa sijui?
Yeah.
Mentality ya viongozi wa Simba kwenye michuano ya kimataifa jinsi ilivyo.
Yeah. Ina mchango mkubwa Mkule, lakini ndo tuje kwenye squad.
Then baada ya hapo ndio naweza nikarudi kwenye squad, kwa sababu out of hivi nilivyovisema, nikienda katika squad yenyewe ya Simba sioni kama Simba wana squad ya moto kama ambavyo Simba nilivyoizoea katika misimu labda miwili au mitatu iliyopita.
Wewe unatafuta ugomvi.
Hapana, sitafuti ugomvi, sitafuti ugomvi.
Nisikilize Mkule, nisikilize.
Yaani mafanikio ya Simba ya sasa hivi naweza nikampa asilimia kubwa sana kocha Fadlu Davids, amezichanga vyema karata zake kwa squad aliyokuwa nayo.
Naomba nisikilize vizuri. Kwa nini nimesema unatafuta ugomvi? Kwa sababu hicho ni kitu ambacho mashabiki wa Simba hawataki kukisikia.
Na hawawezi wakakubaliana, lakini kwa wale ambao watatumia akili za kimpira na ambao wanajua squad yao
Ndio nisikilize.
Wataelewa winga
jinsi ilivyo,
kwamba yani squad ya Simba kwa wachezaji sio bora kiasi hicho.
anamaanisha nini.
Ya hivi, ngoja nikwambie.
ukilinganisha na Simba ya misimu miwili iliyopita au mitatu, hapana, nakataa.
Ngoja nikusaidie kitu. Ngoja nikusaidie kitu Mkule. Wewe unachokizungumza ni kitu ambacho mashabiki wa Simba hawataki kukisikia, hasa katika muda huu. Hiyo kitu siwaambie. Na sio leo tu, hawajaanza leo wala jana.
Sitaki waniamini.
Ndio nisikilize sasa. Kuna Simba ambazo ziliwahi kuwa bora kuliko hii.
Ndio.
Tena katika hii miaka ambayo walikuwa wanafika robo finali za klabu bingwa za kina Chama Miquissone huko.
Na hizo ndizo ambazo zinanipa mimi jeuri ya kutoa kauli hizi.
Ndio ni yani wewe ndo unafanya hiyo comparison. Sawa, Simba hii na ile. Lakini mpira unaenda na nyakati. Ya? Inawezekana Simba ile ilikuwa bora, lakini inawezekana Simba hii ikafika hatua nzuri zaidi kuliko Simba ile. Hiyo yote inawezekana. Lakini zote ni nyakati.
Nyakati. Kwa hiyo nyakati tunaangalia na nyakati tu.
Yes of course. Lakini zote ni Simba.
Simba.
Na shabiki ni yule yule, ataendelea kufurahi na Simba yake vile vile exactly. Ukiwaambia hicho kitu saizi wataanza kuona kama unataka kuwavuruga au unataka kuwapa doubt, waanze kudoubt timu yako. Nisikilize vizuri. Hoja yako si kwamba ni kitu ambacho hakipo. Ni relevant, ni kitu ambacho ni ukweli. Lakini kwa wakati huo hawataki kusikia hilo jambo. Umeelewa? Na ndio maana nikasema inawezekana sio wakati sahihi kwa wao kutaka kusikia hicho kitu. Wanaweza sikuelewa na wasitaki kabisa kuelewa. Na wanaweza wakaja kukuuliza kama Simba hii itafanikiwa kufika kwenye hatua ambazo Simba hiyo ambayo wewe unasema ilikuwa ni bora na wao wenyewe katika nafsi zao watakuwa na akili hata akiwa ndani ni bora, haikuwahi kufika. Sawa? Sasa Mimi nina angalizo moja na mimi nafikiria hapa sio kwa ajili ya Simba tu, lakini mtazamo wangu juu ya timu zetu za Tanzania.
Job, tusizungumze maneno mengi sana, tuende pap tunyoshe hivi hivi.
Tusipofanya vizuri, naomba nisikilize.
Mimi nishatoa sababu zangu, mimi nimeshakwambia.
Nishanyosha, nishamaliza. Nishanyosha, nishamaliza. Wewe nisikize mimi nachoongelea kwingine huku.
Kwa sababu mwisho wa siku nitakuja kuwauliza nyinyi. Ukiondoa nyakati, nikikwambia kikosi cha Simba hiki ambacho kilivyo hivi sasa, ni wachezaji wangapi ambao ungeweza kuwaingiza kwenye squad ya Simba ya 3 season ago?
Sasa ndio maana mimi nikikuuliza kitu yani Mkulu, unajua ndio maana nakwambia kuna vitu vingine unapoteza uhalali wa kuvioji kabla. Kwa mfano hao wakienda nusu fainali, utakuja kuaminisha nini kwamba wale ni bora kuliko hawa na wale hawajawahi kufika nusu fainali?
Akimaliza Job, mimi nitataka kuchangia kidogo
Twende, maliza.
Umenielewa vizuri eh? Ndio maana nikakwambia hivyo kitu saizi ukianzisha mada saizi unatafuta ugomvi, hawezi kukuelewa.
kuhusu ubora wa wachezaji wa
Japokuwa ni kitu ambacho wao wenyewe wakikaa vyumbani kwao wanaweza wakakubali kwamba ni Simba ile ilikuwa ina vitu vingine tofauti. Lakini mara nyingi ubora hivi vikosi pia sometimes hupimwa kwa mafanikio ambayo wameyaleta ndani ya club. Sawa? Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hawa waache waende mpaka watakapomaliza ndio unaweza ukaja kuweka hizo mada mezani. Sasa mimi na
Lakini myahifadhi, mtunze risiti zangu ambazo nina.
tumekupa kazi ya kuhifadhi afu utakuja kutolea risiti baadaye.
Haya.
Sawa. Kwa hiyo mimi nataka kuzungumza kitu kimoja, wazo langu juu ya vilabu vyetu vya Tanzania au sijui niwekeje, lakini nitakavyozungumza nadhani mtanielewa. Vilabu vya kaskazini mwa Afrika vitakaporejea kwenye ubora wao na sisi tusipotumia kwa usahihi huu wakati, I'm afraid tutarudi katika miaka yetu ya giza. Yaani nina hofu tutarudi katika miaka yetu ya giza kwenye vilabu vyetu kwenye soka la Afrika kama tusipotumia kwa ufanisi wakati huu. Huu ni wakati ambao vilabu vyetu vinapaswa kuutumia kwa ufanisi. Yanga anaweza kuja mbele na kusema alicheza fainali. Sawa? That's the most, kama ukikosa ubingwa hicho ndo mtu pekee ambaye unaweza kaja ukalizungumza kwamba nilifika kwenye hatua ya mwisho kabisa ya michuano na nilikuwa mtu wa mwisho kutolewa kwenye michuano kwa sababu nilicheza fainali. Lakini kama tukitumia vizuri hizi nyakati, naamini tunaweza tuna fainali nyingine kama mbili za kucheza. Naamini tunawezekana tukapata hata ubingwa, hata kama utakuwa ni wa kubahatisha. Umeelewa? Tukitumia vizuri hizi nyakati, vilabu vya kaskazini vikija kurudi kwenye ubora wake, sisi tutakuwa mapema tutaanza kukataana, kwa sababu mpaka leo mimi naamini kwamba vilabu vingi vya kaskazini vimepungua ubora. Sisemi kwamba sisi hatujasogea, na sisi tumesogea, na ndio maana tunaona kama tunashabihiana shabihiana hapa. Wakati TP Englebert Mazembe anaasimika utawala wake na kupigana vikumbo na vilabu vya kaskazini, ni kwa sababu TP alijizatiti katika namna ambayo hamna klabu yoyote huko imejizatiti katika ule katika namna ambayo TP alijizatiti. Hamna. Umeelewa?
Ndio.
TP alikuwa na uwezo wa kusajili mchezaji kutoka Ureno ambaye ni Rainford Kalaba kwa wakati ule. National team player Zambia, AFCON winner Zambia. Stopela Sunzu, national team player Zambia, AFCON winner Zambia. Ilikuwa na wachezaji wenye mataifa.
Ditoko Kaluyituka
Lakini Job, mimi nikuulize kitu kimoja.
Yes.
Kwa mfano unaposema kwamba vilabu vya kaskazini vimeshuka ubora, ni kwa logic gani wakati taji la Champions League, taji la Confederation na mpaka Super Cup ile ambayo inakutanisha bingwa wa Champions League na Confederation, sikumbuki mara ya mwisho lini kwenye haya mataji ametoka bingwa nje ya wale, na sio tu kutoka bingwa, kukuta hata fainali haijumuishi timu mbili.
Nje ya wale. Yeah.
Ni huo msimu ambao Yanga ameingia hapo, lakini rudi hata kwenye fainali ya Champions League ya msimu uliopita ni Ahli
Za wale.
na Esperance.
na Esperance. Kuna msimu nafikiri Orlando aliingia hapo, lakini alikuwa ni na Ahli pia. Kuna msimu ukitoa huo Ahli na Orlando, kuna msimu uliopita tena alikuwa ni Ahli na Wydad.
Kaizer, kuna Ahli Kaizer.
Ahli na Kaizer ndio hiyo nimemchanganya na unajua Ahli kacheza fainali 4, si
Ali na Wydad walipiga back to back.
Sawa, sawa.
ndio, mfululizo. Kuna fainali ambayo kacheza na Na mtu ambaye hatoki kaskazini ni fainali moja tu na
Na Mamelodi.
Kaizer.
Kaizer. Zilizobaki hapo kacheza mbili na Wydad, kacheza moja na Esperance.
Moja na Esperance.
Kwa hiyo katika fainali nne za Champions League ni fainali moja tu ndo ambayo ameingia mtu ambaye hatoki kaskazini, naye hajachukua kombe, kombe lote limebaki huko. Same pia kwenye Confederation, kaskazini wamekuwa wanatawala, amechukua Zamalek, amechukua USM Alger wakati Yanga anafika hapo na kurudi nyuma pia watu wa kutoka kaskazini wametawala. Sasa unaposema kwamba huu ukanda umedrop level na tunaona wanatawala kwenye zile fainali na kuchukua, ni logic gani ambayo
Maana yangu ni hivi, wewe umezungumzia fainali na watakaocheza, lakini ni sawa na mimi nikikuuliza kwa labda nikueleze vizuri hoja yangu ni kwamba Kaskazini inaingiza vilabu vingapi?
wanaingiza? Ni kwa ajili wana points.
Yani maana yangu kwenye michuano, umenielewa? Wanaingiza vilabu vingi, unanielewa vizuri? Sasa tunazungumza fainali ambazo tayari tuko kwenye mwisho wa, lakini kuna wakati ambao hapo umetaja hivyo vilabu ambavyo vimecheza fainali, ambaye ametawala zaidi ni Ahli, si ndio?
Tournament. Wydad.
Ndio nakuelewa. Ahli ndo ametawala zaidi ambaye amecheza fainali 4, si ndio? Lakini hizo fainali 4, tatu kacheza dhidi ya Waarabu wenzie, si ni sawa?
Na ni kwa ajili ya Waarabu wenzake ni bora, ndio maana wamefika hapo.
Ndio, mimi sijakataa. Ninachoendelea kusema ni kwamba kuna wakati utakuja kufikia hata hizi nusu fainali utakuta ni Waarabu tupu. Umeelewa? Kwa sababu yani hapo hizo timu zilizozitaja za kaskazini, standout uliowataja ni wale wale ambao bado wanaonekana ni magiant. Sawa, wale wale unaotaja ambao wako hapo. Kuna wakati ambao wale watakapokuja kuamka zaidi, unaweza kuja kujikuta kwamba hata wanaocheza kuanzia nusu fainali ni Waarabu tupu. Kwa maana yake mna either mmeishia kwenye robo. Umeelewa vizuri?
Sasa ndio tutakuwa tunarudi kwenye zama zile.
Exactly what I'm saying kwamba
Unajua, sio mimi ninachokiamini sio zama zile. Trend ya mpira Afrika imekuwa ni ya namna hii. Sema kilichotokea ni kwamba Simba na Yanga. Tena ukisema mpira wa Tanzania sema Simba na Yanga.
Wame rise standard zao.
Kuna baadhi ya club zikipata hizi nafasi zinaenda kama kupoteza, kama alichokifanya Azam season hii. Simba na Yanga wamerise, wanapambana, wameifata competition ilipo, yani level wamepandisha, lakini sio kwamba wale wamedrop. Wangekuwa wamedrop wale tungeona hata baadhi
Nasri, honestly speaking wameshuka.
Yaani Nasri
Ndio maana mimi nilisema hivi, clear point yangu
Nasri ana hoja, umsikilize.
aliyekuwa na perform tuseme kwa 98% kwa kawaida, wakati huo kwa miaka yote sisi tulikuwa tuna perform kwa 40%. Sasa hivi sisi tumepanda hadi 60% kwa performance yetu. Lakini yule alikuwa na perform kwa 98%, sasa hivi kashuka hadi 70.
Bro, sikia nikwambie, hatujafika.
Hatujamfikia mahali alipo.
Mimi ninachokataa kwamba hawa jamaa wameshuka ni kitu kimoja.
Hatujamfikia mahali alipo. Na
Huo ukanda tunaosema umeshuka, wamekusanya mataji ya Champions League kwa misimu minne.
ni kwa sababu bado wako juu yetu sisi.
Sasa unasemaje?
Sasa unasemaje wameshuka?
Sasa
yani
Na sio tu kushuka kwenye fainali ya Champions League kwenye
Wameshukaje sasa kama
labda George hapo mimi ningeongea.
misimu minne, mtu ambaye amefanikiwa kukatiza fainali ambaye hatoki kaskazini ni mmoja tu. Sio kuchukua si ni huyo nani?
Nani? Nani?
Kaizer ndo ambaye alifika fainali.
Yanga siyacheza fainali na yao misimu mingapi?
Nimesema Champions League, sio Confederation.
Okay.
Nimesema Champions League. Kwenye misimu minne mfululizo hakuna mtu ambaye anatoka nje ya kaskazini ambaye amepita hapo zaidi ya Kaizer. Kwa hiyo katika timu sita ambazo zimecheza fainali katika misimu mitatu, timu sita zilizocheza nusu fainali, mtu ambaye hatoki kaskazini ni mmoja.
Na nusu fainali wangapi wamecheza? Nusu fainali au fainali?
Fainali
Ndio maana mimi nimesema kwamba mimi nimezungumzia klabu za ukanda wetu sisi. Ukanda wetu sisi, maana yangu Simba na Yanga mpaka hizi timu za Kongo. Whether we like it, whether we don't. Wale jamaa sasa hivi, na ndio maana hata tukicheza nao tunajiona we have a chance. Sawa? Simba alitolewa kwa kanuni na Wydad hapa.
Ndio.
Tunaona?
kwa penalty.
Si ndio kanuni? Kwa sababu penalty ni kanuni, sio dakika 90.
Yeah.
Sawa? Mara nyingi tu hapa tunajiona we have a chance dhidi ya wao. Zamani hizi ndo mechi ambazo sisi tukipangwa nazo we don't stand a chance. Sawa? We don't stand a chance. Yani we are vingi sana kwamba
Yaani tunaandaa visingizio kabla hata kwenda uwanjani.
Sasa nikwambie kitu kimoja.
sasa hoja yangu naomba nimalizie nasi. Kwa hiyo kwa fact ambayo unaizungumza wewe kwamba kwa hii miaka kadhaa wale wametawala finali, that's true, mimi sikatai. Lakini nitajie kama tuna wakati ambao tulijiona tuna nafasi kama wakati huu, ni kwa sababu sisi kupanda kwetu hakumaanishi wale hawajashuka.
Umeelewa? Na wala kupanda kwetu hakumaanishi sisi tuko juu ya wale. Ndio maana tunakwambia kwamba,
Au tumewafikia.
labda tu kwa lugha tu rahisi ya mtaani tunaweza kusema kwamba hata tembo akikonda hawezi kuwa ndama.
Hawezi kuwa ndama, yes.
Yeah? Kwa wale at some point, na ndio maana sasa hivi wale kwetu sisi nao wanaona sisi sio kama pushover. Wanatuona sisi sio pushover, anahangaika. Juzi Orlando katoka kumpiga Ahli nyumbani kwake. Nyumbani kwake. Umeelewa? Juzi juzi Simba anatolewa African Super League na Ahli kwa kanuni. Draw hapa draw kule. Right. Nyuma kidogo Simba alikuwa anachukua 5. Sawa. Sasa hivi anategemea kanuni, anamtoa nani?
Ahli
Ahli, yani Ahli anamtoa Simba kanuni.
kwa kanuni.
Kwa kuna namna ambapo Simba ame raise standard. Kuna namna ambapo yule naye standard yake imesogea, imeshuka. Sasa yule ni bingwa ndio. Lakini kwa sababu kacheza vizuri kwenye tournament yake, kachanga vizuri na kafanikiwa. Leo ukiwaambia kwamba huyu hayuko kwenye ule ubora wake tunaozungumzia, tunakwambia mbona bingwa? Yes, of course ni bingwa. Katoka kupigwa na Orlando kwake juzi. What do you say about it? Orlando amesogea ndio, lakini Orlando unamfananisha na Ahli kwa sababu tukamfunga Ahli? No, not really. Kwa sababu hapa kwenda mbele za shangaa bingwa kaja kuwa Ahli na sio Orlando tena.
Yeah.
Na sasa na mimi nataka nizungumze kitu kimoja, kitu ambacho siwezi kukubali kwamba mpira wa ukanda wa Waarabu umeshuka ni kwa ajili kwanza wameendelea kukonka mpira wa Afrika, then kama mpira wao ungekuwa umeshuka na ndo sisi tukapata nafasi pia ya kupata afueni kwao, ingekuwa sio sisi tu, wangeibuka wenzetu wa Kenya nao wangejihisi wana chance dhidi ya Ahli, wangeibuka sijui wenzetu wa Zambia, wenzetu wa Burundi. Lakini kwa nini sisi ndo tumejifeel kwamba tuna uwezo wa kupambana na wale? Ni kwa ajili
Sio sisi tu, kwa sababu hata South Africa Mamelodi unamuona alipo.
South Africa juzi kati tu katoka kupiga Ahli goli 5.
Yaani maana yangu umemwona Mamelodi alipo sasa hivi.
Mamelodi. Yes,
Kwa kuna wengine ambao wamesogea nao wanajizatiti.
Mamelodi, yani Mamelodi kupambana na timu ya ukanda wa Arabu sio leo tu. Mamelodi kashapiga 5 Al Ahly.
Nasri. Nasri.
Sasa
Miaka mingapi hapo tunazungumza?
Nasri.
miaka ya hivi karibuni, lakini naye kapanda, angalia level alokuwa
Ngoja
Si ndio maana nikakwambia
nayo. Sasa nikwambie kitu, subiri nikwambie kitu kimoja po.
nikusaidie kitu kimoja ndugu yangu.
Wakati sisi tulivyokuwa dhaifu, sio tu Waarabu ambao walikuwa wanatusumbua, sisi tulikuwa tukikutana na Wazambia si wanatunyoosha, tulikuwa tukikutana na sijui na klabu sijui za Angola sijui za Kongo wanatunyoosha.
Ndio. Hata Wakongo hapa.
Hivi sasa kwa nini tunawaadabisha wale? Ni kwa ajili sisi tumepanda.
mimi sijakataa kama sisi tumepanda Nasri.
Kwa yes, like, sasa hawajashuka.
Lakini wale pia wale walio juu pia kwa nini hawajashuka Nasri? Na sasa hivi wana
Ngoja nikupe
Sikiliza,
struggle juu yetu.
mifano dhahiri. Ngoja nikupe mifano dhahiri.
subiri nikwambie po.
Nasri.
Unasemaje ukanda ule umeshuka? Wamechukua mataji yote ya kwenye hili bara. Wamechukua Champions League, wamechukua Confederation, wamechukua Super Cup. Na sio tu kuchukua, hizo finali zote wamecheza wao.
Ni kwa sababu Nasri,
Sasa Jobu
Finali zote
ngoja
mimi
wamecheza wao.
kule, ngoja.
namuelewa Nasri.
Tatu, finali zote wamecheza wao.
Nimeshakuelewa.
Hapo
Namuelewa Nasri.
Kule nimekuelewa.
unasema wameshuka.
Ili sisi tuamini wale wameshuka.
Ngoja.
Ili sisi tuamini wale wameshuka,
Yaani kwa sababu atokee bingwa kutoka upande mwingine.
Sio bingwa tu, sio bingwa, sio bingwa.
atoke mtu aende akapande juu pale.
You guys, ngoja na.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Official, tuna hizi tournament tatu. Tuna Champions League, tuna Confederation, tuna Super Cup. Finali zote tatu wamecheza wale jamaa. Zote wamecheza Waarabu.
Kwa mfano Super Cup si lazima acheze mtu wa Confederation na nani, niko hivyo sawa Nasri, mimi nakuelewa hoja yako, lakini
Yes, ni lakini angepenetrate hata mmoja.
unaangalia mashindano kwenye narrow picture. Hiyo ndo shida. Unaangalia nani bingwa.
Siangalii tu nani bingwa.
No, ngoja nikwambie, ngoja basi.
Hadi timu inafika kwa bingwa manake ishafanya vizuri toka kwenye group stage.
Ngoja nikwambie Nasri, unaangalia kwenye narrow picture. Unaangalia kwenye narrow picture, kwenye picha nyembamba, nani bingwa. Ni sawa na wakati hata msimu uliopita nadhani ule ambao ulikuwa unasema kwamba Ahli hayuko vizuri, akawa bingwa, watu wanaambia Ahli mbona akawa bingwa?
Alikuwa unga. Kwa sababu yupo unga.
That's true, ndio Ahli ni bingwa.
Hey. Bro.
Si ni kwa sababu tournament iko hivyo. Kwa hiyo unachotaka kusema, let's say kwa mfano, nikutolee mfano. Ugiriki alikuwa bingwa Euro 2004. Sio? Yeye ndio alikuwa timu bora Ulaya.
Alikuwa ni at the moment yeye ndo timu bora.
At the moment afu ukienda kwenye rank hayupo wa kwanza. Kwa hiyo sometimes Nasri hivi point yangu kwa mfano sasa ukisema rank sio uhalisia nakuwa sikuelewi.
Hizo rank sio uhalisia. Rank ni ukusanyaji wa alama wa muda mrefu, lakini at the moment yani
Hoja ni hivi Nasri, naomba nisikilize. Hoja ni hivi.
rank ni ukusanyaji wa point wa muda mrefu, lakini at the moment yani hivi sasa ligi imalizike, tuseme ile top 4 kwamba hii top 4 sio bora, anayestahili kuwa bora ni huyu wa 5 wa 6, hawa wa top 4 ni fluke ya muda mfupi.
Ndio maana mimi nimekueleza.
Kweli serious job.
Sasa wewe umeenda kwenye vitu vingine na mimi najaribu kuambia kitu kimoja.
Ni kama hivyo ambavyo ikimalizika ligi leo bingwa ndo timu bora.
Yaani wewe unaniambia okay.
Haiwezekani bingwa asiwe timu bora.
Sawa, bingwa ndio timu bora. Sawa, mimi sijakataa. Bingwa ndio timu bora wa mashindano husika.
Yes.
Si ndio? Sijakataa. Lakini there is no way utaniambia mimi nikakuelewa kwamba kwa sababu bingwa ametokea, ameendelea kutokea kule kaskazini. Ni sawa mimi nikakwambia kwenye hao unaozungumza wa kaskazini, mara ngapi bingwa katoka tofauti kwenye hao wa kaskazini?
Ndio wao wanazidi kukonka.
Ni same apply. Sasa mimi naangalia kwenye bigger picture, mimi naangalia kwenye bigger picture kwamba miaka ya nyuma sisi timu zetu zilikuwa no chance, stand chance hata kwenye hizi semis, na ndio maana sisi tulikuwa tunaona group stage ni kama vile ni mafanikio. Sisi tumesogea, mimi sijakataa sisi kusogea, unanielewa?
Yes.
Sisi tumesogea na ndio maana sasa hivi tunasema kikomo chetu, yani kipimo chetu cha chini tunaona ni robo finali, ni kwa sababu tumepiga hatua. Sawa, tumepiga hiyo hatua, lakini there's no way unaweza kukataa kwamba licha kwamba sisi tumepiga hatua, wale wamesogea kidogo, kuna namna ambayo ubora wao umepungua, kwa sababu wale walikuwa very far away kutoka kwetu sisi, very far. Sasa hivi mimi nimekutolea tu mifano michache. Sasa hivi hata Ahly anatumia kanuni kumtoa Simba, ni kwa sababu tumesogea.
Bro, subiri nikwambie kitu kimoja.
Naomba nimalize Nasri, wewe usiongea. Wanatumia kanuni kututoa kwa sababu na sisi tumesogea kwenye ubora. Bado kidogo au hatujafika kule, ndio maana tunashindwa kwa eliminate moja kwa moja. Sasa bingwa ndio amepatikana kutoka kaskazini, sikatai. Kuna nyakati kuanzia nusu fainali au robo fainali unakuta timu zote za Waarabu zote. Sasa hivi lazima ukutane na mchanganyiko hapo, lazima ukutane na mchanganyiko. Fainali wanaweza kaenda wao, lakini kuanzia kwenye robo kuna sasa, let's say tuangalie sasa hivi, hebu ingia kwenye timu zilizo qualify hapo robo fainali za CAF, ingia hapo tuangalie, tuone
Ingia.
Kuna bingwa.
timu ngapi.
Timu tano zinatoka ukanda wa kaskazini, timu mbili zinatoka COSAFA, timu moja inatoka CECAFA.
Yes, tunaanza kupata, ndio nakuelewa, tunaanza kupata nini?
Unaona balaa hiyo?
Tunaanza kupata huo mchanganyiko. Zamani unaweza ukashangaa hapo almost timu zote ni za ukanda wao, almost zote za ukanda wao, hata licha kwamba saizi hapo kuna tano, ndio unanielewa, saizi hapo ziko tano, lakini zamani ulikuwa unakuta kuanzia hapo nane zote za Waarabu.
Job, ni kwa ajili hiyo sisi tumepanda, lakini wangekuwa wameshuka.
Sijakata Nasri, wameshuka wengine, ndio maana tunawamudu.
No, hatujashuka, sisi tumepanda.
Nasri, ngoja basi tuongee kwa hoja hapa.
Sasa tumepanda bila wao kushuka.
Ngoja tuongee kwa hoja.
Yes. Na ndio maana wao
Makombe
Sawa.
wameendelea.
yameendelea kwenda kaskazini mwa Afrika, lakini nani ambao wanaochukua hayo makombe? It's definitely ni Al Ahly, definitely peke yake anachukua
Ni wao.
Ahly Wydad.
makombe. Mara ya mwisho Zamalek anachukua ubingwa wake wa tano ni miaka 22 iliyopita.
Kachukua Confederation msimu uliopita.
Ligi ya mabingwa, tubaki kwenye ligi ya mabingwa, miaka 22 iliyopita. Mara mwisho Raja Casablanca anachukua ubingwa wa Champions League miaka 28 iliyopita. Na hoja ya George Job ilikuwa hapa kwenye vipengele viwili. Moja, tumepiga hatua kwenye ushindani na ushiriki wetu, lakini timu za Kiarabu zimeshuka, ambao ukirudi kwenye hoja nilizokutajia zinasui. Lakini la pili, akatoa rai kipindi hiki ambacho bado vilabu vya Kiarabu havijatengamaa na ushindani wao sio kama ule pale awali, tuweke juhudi za ziada tufanye makubwa.
Bro, Simba.
Ngoja.
Rais wa heshima wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye pia ni mwenyekiti wa klabu hiyo amezungumza mengi zaidi mara baada ya Simba kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, akitoa pongezi kubwa kwa klabu yake hiyo ya Simba, lakini pia malengo makubwa ya Simba ni kutoa taji la kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio moja ya kitu ambacho ameweza pia kukizungumza. Kufika hatua ya robo fainali kwa upande wa Simba haijawahi kuwa story hata kidogo, kwa sababu ni msimu ama tunasema mara ya sita sasa Wekundu wa Msimbazi Simba wanaenda hatua ya robo fainali ikijumuisha michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yote hiyo wakiwa wanaenda hatua ya robo fainali na kuishia pale. Kwa asilimia kubwa wameseti standard ya kufika hatua hiyo ya robo fainali, lakini kinachohitajika kwa sasa ni kuona Simba inatoka hatua ya robo fainali kwenda hatua kubwa zaidi. Simba hapo kwenye kombe la shirikisho saa hii ambalo ukitazama kwa upande wa Yanga walifika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo kipimo kikubwa cha Simba kwa sasa hivi kwenye michuano hii ni kuona kama wataweza kuifikia rekodi ambayo imeweza kuwekwa na wananchi Young Africans, ama kuivunja kabisa rekodi na kutoa ubingwa wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kama ambavyo ilivyo matumaini ama malengo ambayo yameweza kutajwa na rais wa heshima. Tuambie maoni yako kwa namna ambavyo umeitazama Simba hii, unaiona inaweza ikafika hatua gani ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika? Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.